Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo? Hebu fikiria, unatembea katika shamba la mahindi na ghafla simba mkubwa ajabu anatokea. Je, unaweza kufanya nini? Kunaye mtu katika Biblia ambaye alikuwa akipitia katika shamba la mizabibu na akatokewa na simba. Hebu tusome hadithi hiyo katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 14 kifungu cha 5 na cha 6. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake walitelemkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna. Na tazama, mwana simba akamgurumia. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanabuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake. Lakini hakuwaambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Tunamuona Samsoni akiwa kwenye hatari. Anapitia katika mashamba ya mizabibu na ghafla anatokewa na simba. Na tunaambiwa ya kwamba hakuwa na kitu mkononi. Na huyu simba si kama yule simba tunayeenda kumuona katika Animal Orphanage. Huyu simba hajafugwa. Na neno linatuambia ya kwamba huyo simba akamgurumia. Lakini badala ya kumuona simba akimuua Samsoni, tunamuona Samsoni akimshika kwa mikono yake na anampasua kana kwamba anampasua mwanabuzi. Waweza kusema, he, Samsoni ni Superman. Lakini sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika kifungu cha 6. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu. Samsoni hamuui simba kwa nguvu zake yeye mwenyewe. Roho wa Bwana ndiye anayemtia nguvu na kumwezesha kumpasua simba kana kwamba anampasua mwanabuzi. Bwana Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu na ni Mungu anayeokoa. Na sijui kama unajua ya kwamba kunaye simba mkubwa sana anayeguruma na anatafuta vile anavyoweza kukurarua. Hebu tusome neno la Mungu katika waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 kifungu cha 8. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba agurumaye huzuguka-zuguka akitafuta mtu ammeze. Kunaye simba mkubwa, na huyu simba anaguruma akizunguka-zunguka akikutafuta ili akumeze. Na huyu simba si mwingine ila ni Ibilisi, ni Shetani, anataka kukuua. Ukipigana naye kwa nguvu zako wewe mwenyewe utashindwa. Lakini ukimruhusu Bwana akupiganie, Bwana Mungu ni mwenye nguvu na atakupa ushindi. Lakini hebu nikuulize swali. Je, wakati Bwana Mungu anapokupigania na kukupa ushindi unafanya nini? Kuna wakati wana wa Israeli walikuwa wanakimbizwa na Wamisri, na walipofika katika bahari ya Shamu, Bwana Mungu aliwapa ushindi. Hebu tusikie vile walivyofanya. Tusome kitabu cha Kutoka mlango wa 15 kifungu cha kwanza na cha pili. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Wakati Bwana Mungu alipowafanyia Waisraeli njia kavu baharini, Waisraeli waliivuka bahari ya Shamu, na walipofika katika ng'ambo ile ingine na kuwaona Wamisri wakiwa wameangamizwa, walimsifu Mungu. Waliziona nguvu za Mungu na wakamtukuza, wakalihimidi jina lake. Wakaona ni Bwana amewatendea na wakamshukuru. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Luka mlango wa 17 kifungu cha 11 hadi cha 19, utasikia vile Bwana Yesu alivyowaponya watu 10 waliokuwa na ukoma. Alipowaponya watu 9 walienda na hawakushukuru, lakini mtu mmoja ambaye hata hakuwa Muisraeli alirudi na kushukuru. Na Bwana Yesu alifurahi kwa sababu ya huyo mmoja aliyeona haja ya kushukuru. Bwana Mungu anapokupa ushindi, kumbuka kumshukuru. Ni jambo la maana sana na tena la hekima kumshukuru. Lakini tunapomtazama Samsoni hatumuoni akishukuru. Hebu tuendelee tusome katika kitabu hiki cha Waamuzi mlango wa 14, tusome kifungu cha 7 hadi cha 14. Basi akatelemka na kuzungumza na huyo mwanamke, naye akampendeza Samsoni sana. Kisha baadaye akarudi ili kumtoa, naye akageuka kando kuangalia mzoga wa huyo simba. Na tazama, nyuki wengi walikuwamo ndani ya mzoga wa simba na asali. Akatoa asali mkononi mwake akaenda mbele, huku akila alipokuwa akienenda. Akawafikilia babaye na mamaye, akawapa nao wakala. Lakini hakuwaambia ya kuwa ameitoa hiyo asali katika mzoga wa simba. Basi baba yake akamtelemkia huyo mwanamke. Samsoni naye akafanya karamu huko, kwa kuwa vijana ndivyo walivyokuwa wakifanya. Basi ikawa hapo walipomuona, wakamletea wenzake 30 wawe pamoja naye. Samsoni akawaambia, mimi nitawategea ninyi kitendawili. Kama mwaweza kunionyesha katika hizo siku 7 za karamu na kukitabua, ndipo hapo nitawapa mavazi 30 ya katani na mavao mengine 30. Lakini msipoweza kunionyesha, ndipo hapo ninyi mtanipa mimi mavazi 30 ya katani na mavao mengine 30. Basi wakamwambia, haya, tega kitendawili chako ili tupate kukisikia. Naye akawaambia, katika huyo mwenye kula kikatoka chakula, katika huyo mwenye nguvu ukatoka utamu. Nao katika siku 3 hawakuweza kukifungua hicho kitendawili. Badala ya kumuona Samsoni akimsifu Bwana kwa kumuokoa, tunamuona akitegea watu kitendawili. Anafanya kinyume cha vile neno la Mungu linavyosema katika Zaburi 1 kifungu cha kwanza na cha pili. Hebu tusome neno hilo. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Samsoni yeye anafanya kinyume cha neno hili. Anaenda katika shauri la wasio haki. Tunamuona akiwa ameketi barazani pa wenye mizaha. Hao ndio anawategea kitendawili.
Hebu sikiliza tena kitendawili anachowategea. Katika huyo mwenye kula kikatoka chakula, katika huyo mwenye nguvu ukatoka utamu. Samsoni anaongea kumhusu simba aliyemuua. Ameenda na kutoa asali katika mzoga wa huyo simba, amekula yeye mwenyewe na amewapa wazazi wake. Na ukumbuke, huyu ni mnadhiri wa Bwana Mungu. Huyu ni mtu ambaye ametegewa Bwana Mungu na amekatazwa kuuguza mzoga. Lakini pamoja na kuuguza mzoga wa simba, anakula asali iliyopo ndani ya mzoga na hata anawapa wazazi wake. Ukiendelea kusoma neno la Mungu katika mlango huu wa 14, utasikia ya kwamba bibi yake alimlilia sana na Samsoni akamwambia maana ya kitendawili hicho. Naye bibi yake akawaambia vijana wenzake. Vijana wakakitabua kitendawili. Jambo hilo lilimkasirisha Samsoni sana, na matokeo yake Samsoni aliwaua Wafilisti na akamuacha bibi yake. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika kifungu cha 19 na cha 20. Hasira zake zikamuwaka, naye akakwea kwenda nyumbani kwa baba yake. Lakini huyo mke wa Samsoni aliozwa mwenzake ambaye alikuwa amemtendea kama rafikiye. Sasa hasira zimempada, amemuacha bibi yake, na huyu bibi yake amepatiwa mtu mwingine. Ukiendelea kusoma kitabu hiki cha Waamuzi, usome mlango wa 15, utasikia ya kwamba Samsoni alichoma ngano ya Wafilisti na akawaua Wafilisti wengi. Na hakufanya hivyo ili kuwasaidia Waisraeli wenzake, alikuwa analipiza kisasi. Bwana Mungu amempa Samsoni ushindi wa ajabu, amemuua simba. Lakini yale tunayomuona Samsoni yakiyafanya hayapendezi. Na wewe, wakati Bwana Mungu anapokupa ushindi wa ajabu, wewe unafanya nini? Kunayo hadithi ya mwanamume aliyemtukana mama yake. Mama mmoja alimpata mtoto wa kiume na akashukuru sana. Mama akamnyonyesha mtoto wake, akamlea, akamuelimisha, na mtoto akakua akawa mwanamume mkubwa, mtu wa miraba minne. Mwanamume akafanikiwa sana na hata akawa na mali. Lakini badala ya kuona yale ambayo mama yake alikuwa amemtendea na kumshukuru, yeye aliamua kumtusi. Mwanamume akamkosea mamaye heshima, na hata siku moja akamwambia, wewe achana na mimi, usiwe kila mara unaniambia ati ulininyonyesha, ati nilinyonya maziwa yako. Fanya vyema uhesabu hiyo maziwa na hizo pesa zote nitakulipa. Mama alipoyasikia hayo alihuzunika sana na akalia sana. Akamjibu akamwambia, kama unataka kunilipa usinipatie pesa, niletee maziwa yangu. Ile maziwa yote niliyokunyonyesha nenda uilete. Mwanamume hangeweza kumlipa mama yake maziwa aliyomnyonyesha, hangeweza. Kulingana na hadithi, huyo mwanamume afya yake ilidhoofika na mwishowe akafa. Nawe Bwana Mungu amekulea. Hewa unayopumua ni hewa ya Mungu. Chakula unachokula ni chakula cha Mungu. Na hata dunia unayoishi ndani yake ni ya Mungu. Bwana Mungu amekulea na hata wakati mwingine anakupa ushindi wa ajabu. Baada ya Bwana Mungu kutendea hayo yote, wewe unafanya nini?
Ni ombi langu ya kwamba wewe utamshukuru Bwana Mungu, utamheshimu na pia utamtii. Msifu Bwana na umpe utukufu. Bwana akubariki unapoyafanya mapenzi yake. Na hadi tutakapokutana tena, Shalom.